Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Huyu ndiye Mhindi ambaye anasubiriwa kunyongwa na Wahouthi wa Yemen kutokana na mnamo tarehe 16 Julai katika nchi ya Wayemen iliyokumbwa na vita. Hata hivyo, muuguzi huyo kutoka nchini India anasubiri kunyongwa na Wahouthi wa Yemen, lakini wanaharakati wanajitahidi kumwokoa, wameliambia shirika la habari la BBC. Jina lake ni Nimisha Priya. Alihukumiwa kifo kwa mauaji ya mwanamume wa eneo hilo, mshirika wake wa zamani wa kibiashara anayefahamika kwa jina la Talal Abdo Mahdi, ambaye mwili wake ulikatwakatwa uligundulika kwenye tanki la maji mnamo mwaka 2017. Njia pekee ya kumwokoa muuguzi huyo ni kama familia ya Mahdi itamsamehe ndugu na wafuasi wake wakitoa angalau dola milioni 1 sawa na euro 735,000 kama dia au pesa ya damu ili kulipwa kwa familia ya Mahdi. Bado tunasubiri msamaha wao au matakwa mengine, mjumbe wa shirika linalomtetea aliliambia shirika la habari la BBC. Tarehe ya kumnyonga imewasilishwa na mkurugenzi mkuu wa mashtaka kwa mamlaka ya jela. Bado tunajaribu kumwokoa, lakini hatimaye familia inabidi kubali kumsamehe, mwanaharakati wa masuala ya kijamii na mjumbe wa shirika linalomwokoa alisema. Afisa katika wizara ya mambo ya nje ya India alisema kupitia shirika la habari la BBC kwamba bado anajaribu kuthibitisha maelezo hayo. Lakini kipi kinamfanya mwanamama huyo kutaka kunyongwa na Wahouthi? Nimisha Priya alikuwa ameondoka katika jimbo la kusini mwa India la Kerala kwenda Yemen mwaka 2008 kufanya kazi kama muuguzi. Alikamatwa mwaka 2017 baada ya mwili wa Mahdi kugunduliwa kwamba umekatwakatwa, lakini pia akiwa ameuawa. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 34 kwa sasa amefungwa katika jela kuu ya Sanaa katika mji mkuu wa Yemen. Alishtakiwa kwa kumuua Mahdi kwa kumpa kiwango cha juu cha dawa za kumtuliza na kudaiwa kukatakata mwili wake. Hata hivyo, Nimisha alikanusha madai hayo. Mahakamani, wakili wake alidai kwamba Mahdi alimtesa kimwili, akampokonya pesa zake zote, akamnyang'anya pasipoti yake na ya kusafiria na hata kumtishia kwa bunduki. Muuguzi huyo alisema alijaribu kumpa dawa za ganzi Mahdi ili tu kuchukua pasipoti yake kutoka kwake, lakini dozi iliongezeka kwa bahati mbaya. Mwaka 2020 mahakama ya eneo hilo ilimhukumu kifo. Familia yake ilipinga uamuzi katika mahakama hiyo na ilikata rufaa juu ya shtaka hilo mnamo mwaka 2023. Mapema mwezi Januari, Mahdi al-Mashat, rais wa Baraza Kuu la Wahouthi wa Yemen, aliidhinisha kunyongwa kwake. Mfumo wa mahakama ya Kiislamu wa Yemen unaojulikana kama Sharia unampa matumaini ya mwisho kupata msamaha kutoka kwa familia ya mwathirika kwa kulipa pesa za damu kwa familia hiyo. Lakini bado hakuna uhakika ikiwa familia itaridhia juu ya malipo hayo. Na sasa kinachosubiriwa ni kifo tu cha mwanamke huyo wa Kihindi ambaye Wahouthi tayari kwa kutumia sheria zao za Kiislamu za sheria wapo katika mpango wa kumnyonga kutokana na kusababisha kifo kwa kumkatakata vipande vipande mwanamume ambaye alikuwa akiishi na binti huyo alifahamika kwa jina la Talal Abdo Mahdi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.